Mimi nifungue tu kwa swali la kwanza kumuuliza shekhe, labda kama takuwa ni swali la uchokozi kidogo. Katika moja ya vigezo shekhe amesema wala afina anin nas, ni mtu kusamehe watu wale ambao wamemkosea. Sasa inawezekana kuna mtu amechukua mke wangu na nimemjua kwamba huyu kachukua mke wangu, lakini juu ya kwamba nimemsamehe yule mtu, lakini nafsi yangu kila nikimuona haikubali, haitaki, japokuwa sema nimemsamehe, lakini kila nikimuona nafsi yangu inakuwa haitaki. Je, kisheria hii Sheikh cha mwenyewe inakuwa ni msamaha ama inakuwaje? Nimemsamehe lakini nafsi yangu kila nikimuona haitaki kumuona yule mtu kwa kile ambacho alichokuwa amenifanyia. Huu ni unakuwa ni msamaha au unakuwaje kisheria?
Imamu anasema kuna mtu kamchukulia mkewe, kwa mfano, wameyazungumza yameisha, lakini kila akimuona roho yake inamgigidua, si ndio maana yake? Yaani sawasawa yake, kila ukimuona mtoto uliyemkuta naye mkeo, unawaza kuna kitu kilifanyika akazaliwa. Kusamehe kupo mambo mawili, kuna maghfira na kuna afuun. Yote ni msamaha. Msamaha unaoitwa afuun, 99% unamhusu Mungu, na ndio maana katika dua za Ramadhani, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, si ndio eh? Afuun ni msamaha ambao unasamehe na kupotezea na wala kukumbuka chochote kama kwamba hakikutokea kitu, ndio maana ya afuun. Mungu anapoamua kumsamehe bwana fulani, usifikirie kwamba atakaa kumbuka ile kosa tena. Kisha kukusamehe ifanyaje? Imetoka. Lakini mwanadamu unatakiwa usamehe katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu. Hilo la moyoni liache, atalisamehe Mungu yeye. Wewe huwezi kudhibiti moyo wako kwa 100%. Sisi tunataka kumsamehe mtu kwa maana usimfanyie madhara na asihisi kwa wasiwasi anapokuona, ndo msamaha ambao wa kibinadamu. Sawa eh? Ile moyo, hata watu wenye mke zaidi ya mmoja, nataka niwape faida. Mimi nakaribia kumaliza. Kwa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, Mwenyezi Mungu alivyotoa maelekezo namna ya kuishi na wake wale, amesema tu kwamba fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Unapokuwa na mke zaidi ya mmoja, usimili sana kwa yule mmoja, yani kumili kwote kiasi kwamba tena dunia nzima ikawa inajua cha mwenyewe kwa bi fulani afurukuti, huyu mwingine huku ukamwacha tena kana kwamba mtu anening'inia tu hana faida yoyote. Hii ni dhambi. Lakini kumili moyo kumpenda mmoja zaidi ya mwingine, hili jambo halikwepeki na huwezi kulidhibiti wewe. Hata watoto tu ule wazao na watoto wako watano sita, kuna mmoja lazima kimapenzi atazidi. Hiyo kibinadamu ipo. Sasa mapenzi ya mke kuzidi kwa mume, ima yanaweza yakasababishwa na yeye mwenyewe, mke mwenyewe. Sasa kwa mfano kibinadamu, unarudi nyumbani, mkeo kashinda na dera lake tokea kumekucha mpaka saa 12 jioni, ile neti ile toka ulivyoiacha juzi hajaitoa pale kitandani, lakini huyu mwingine usafi wa mazingira na kila kitu upo sawa. Hivi kibinadamu tu mapenzi yatakuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo najibu swali lako Imamu, Wewe msamehe mtu kidhahiri, siri anajua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maliza.